Waheshimiwa viongozi wote na ndugu wananchi mlioko hapa, kwanza napenda nikushukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na shirika la National Housing chini ya uongozi wa Mkurugenzi Mkuu kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu ya uzinduzi wa nyumba ambazo zimejengwa hapa. Napenda niwashukuru sana, asanteni sana. Mengi yamezungumzwa na mimi nitazungumza kwa ufupi sana ili kusudi tuweze kumaliza shughuli hii mapema kwa sababu taarifa tumeshazipata. Lakini la kwanza napenda nikushukuru na kukupongeza Waziri pamoja na National Housing kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mmefanya kazi nzuri, jina zuri na miradi ni mingi mizuri. Unapoona nyumba hizi 150 ambazo zimekamilika na zingine zinaendelea kujengwa, unapoona kiwanja zaidi ya hekari 200 mmetafuta na mkanunua na mkalipa fidia, hii inadhihirisha kwamba dhamira yenu ya kujenga makazi kwa ajili ya wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla mnaitekeleza kwa vitendo. Ndio maana nasema asanteni sana. Mnapojenga nyumba mambo mengi yanafanyika na ukweli kuna faida nyingi zinapatikana. Moja ya faida katika ujenzi wa nyumba hizi, mnatengeneza ajira. Watanzania wengi watakuwa wameajiriwa katika makazi na katika shughuli hizi za ujenzi mnazozifanya. Hilo ni la kwanza na ni faida kubwa, kwa sababu serikali yoyote iliyoko madarakani jukumu lake kubwa pia ni kutengeneza ajira, na ninyi mnalitekeleza hilo kwa vitendo. Nasema hongereni. Lakini la pili, serikali yetu hii ya awamu ya tano imekuwa ikisisitiza masuala ya viwanda. Unaposisitiza viwanda, maana yake ni pamoja na viwanda vya simenti, viwanda vya mabati, viwanda vya misumari, viwanda vya madirisha na vitu vingine mpaka na rangi. Viwanda vinapojengwa kwa ajili ya kutengeneza bidhaa hizi, ni lazima viwanda hivyo vipate mahali pa kuuza hizo bidhaa. Kwa hiyo katika viwanda vya ujenzi ambavyo viko katika nchi hii, ambavyo navyo vimetengeneza ajira na serikali inakusanya revenue kutoka kwenye viwanda hivyo, bidhaa zake zinazotengenezwa na viwanda, ninyi ni wanunuzi wakubwa, kwa sababu mnanunua simenti kutoka kwao, mnanunua mabati kutoka kwao, mnanunua rangi kutoka kwao na kadhalika, ambazo mnakuja kuzitumia kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Bidhaa hizi zisingekuwa zinanunuliwa na National Housing pamoja na wajenzi wengine, inawezekana viwanda vinavyoendelea kujengwa katika nchi hii wangekata tamaa na wasingeweza kuja kufanya investment. Kwa hiyo ninyi mnachangia kwa vitendo katika maendeleo ya viwanda katika nchi yetu. Ndio maana nasema National Housing hongereni sana. Nilikuwa nafikiria kwa mfano, tukiamua, ni wazo tu, ni jukumu la ninyi watendaji kulifanizia kazi. Tukiamua kwa mfano, kila mfuko wa simenti unaotengenezwa kiwandani unachangiwa kwa shilingi 100. Maana yake pakitengenezwa mifuko ya simenti 1000 kwa kutozwa 100 100 tu kwa wale ambao kwenye shirika kama National Housing, tutakuwa tumeshatengeneza 100,000 ambao ni 100,000. Kama patakuwa na mifuko 1,000,000 imetengenezwa, ukizidisha kwenye hiyo 100 100, maana yake tutakuwa tumeshatengeneza 100,000 milioni ambao ni bilioni 100.
Sasa inawezekana ziko nchi ambazo zimeshafanya hivyo katika kutengeneza capital ya fedha ambazo zinawezesha mashirika mbalimbali kwenda mbele, kwamba katika kila mfuko unatoza labda shilingi 50 au shilingi 100. Katika kila bati linalotengenezwa kwenye viwanda labda linatozwa shilingi 2 au shilingi 5. Ukizijumlisha hizi kwa ujumla wake, tunaweza tukajikuta tuna fedha nyingi za kutosha. Inawezekana hata Nehemia asingekuwa ananisumbua hapa kuomba hela za kukopa. Kwa hiyo natoa hiyo changamoto kwa ninyi viongozi wa serikalini, kama mnafikiri hili linawezekana. Kama siku za nyuma walikuwa wananunua simenti kwa shilingi 25 kwa mfuko, kwetu kule Chato ni shilingi 26 kwa mfuko, na leo kama wananunua kwa shilingi 10,000, ili kusudi tusiwaongezee mzigo sana wananchi, tukasema shilingi 10,100 au 10,000 hiyo hiyo, nao wakaamua wamechangia kiasi fulani. Na kwa sababu ule mfuko utakapokuja kununuliwa utakuwa umenunuliwa na National Housing ambao wanakwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo mifuko mingi itakavyokuwa inanunuliwa inakuwa kama recycling. Sasa sijasema mfanye hivyo, lakini ni jukumu la watendaji wa serikali. Mheshimiwa Waziri huko hapa, kama mnafikiri hiyo inaweza ikawa direction nzuri ya kwenda mbele ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na nyumba nyingi zaidi ambazo hazina gharama nyingi na zitawapunguzia wananchi gharama ya kununua, hili nalo mnaweza mkalifikiria. Lakini bado changamoto zipo nyingi katika sekta ya ujenzi wa nyumba. Mumeeleza kwamba hekari hizi 200 mlizozipata mmezipata kwa kununua. Inawezekana mngeweza mkawa mmezipata kwa bure, kwa halmashauri kuamua kwamba watatoa bure, lakini siku nyingine za siku zinazokuja watakuwa na collect revenue kutokana na nyumba kupitia property tax. Lakini inawezekana hawakufikiria juu ya property tax, wakaona ni wakati tu wa kupata hela na badala yake gharama zinakuwa kubwa. Inawezekana kama mngepewa bure eneo hili, wananchi na wafanyakazi wanaokaa kwenye nyumba hizi wangeweza kununua kwa bei ya chini zaidi. Na ndio maana nasema ninawashukuru watu wa TANESCO, watu wa maji na watu wa barabara, kwa sababu nina uhakika wameleta umeme mpaka hapa, lakini bado wataendelea kupata fedha kutokana na bili na ruku na kadhalika. Kwa hiyo ni kama mtego wa kutengeneza hela, lakini unajaribu kupeleka kwa bure. Ninawapongeza TANESCO, mmelitambua hili. Watu wa maji nao wameleta maji hapa. Nina uhakika kwa baadaye haya maji hawatakuwa wanatumia bure. Wananchi watakao kaa humu watakuwa wanalipa bili za maji. Kwa hiyo ni mtaji wa aina fulani ambao utakuwa unawasaidia kucollect revenue kwa maji mtakayokuwa mnayauza. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyombo mbalimbali ambavyo vinatoa huduma, visiangalie malipo ya wakati ule, wawe wana focus kwenye malipo ya baadaye. Na tukienda hivi wote kwa pamoja, nina uhakika gharama za ujenzi wa nyumba hizi zinaweza zikapungua na tukawa tumetoa manufaa makubwa kwa wananchi na kwa wafanyakazi watakaozitumia nyumba hizi katika maisha ya baadaye. Napenda niseme kwa dhati kwamba ninawapongeza National Housing kwa kuamua kuanza kujenga nyumba hapa Dodoma. Tumeshaamua kwamba makao makuu ni Dodoma, hakuna kurudi nyuma. Na kama kuna mtu anafikiri tunatania, anajidanganya mwenyewe. Sisi tumeshahamia na tumeshakuja. Na tarehe 15 kesho kutwa makamu wa rais atakuwa hapa, naye atahamia moja kwa moja. Na mimi mwaka kesho nitahamia hapa. Hapa ndiyo makao makuu. Na ndiyo maana navipongeza sana vyombo mbalimbali na mashirika mbalimbali ambayo yametambua wito huo kwamba makao makuu ni Dodoma, si mahali pengine. Hatuwezi sisi wa Tanzania, tangu baba wa taifa azungumze mwaka 73, Mimi wakati huo nilikuwa darasa la 6. Mpaka leo nimekuwa rais, nimekuwa waziri miaka 20. Mpaka leo nimekuwa rais, bado hati nisisikilize tu maana ya kuhamia Dodoma. Siwezi nikamsaliti yule baba ambaye ndiye ameleta ukombozi wa taifa letu. Kwa hiyo Dodoma ni lazima tuhamie, na Dodoma ndiyo makao makuu. Mmekwisha anza kuona kwamba mashirika mengine sasa yameanza kujenga ofisi zao makao makuu hapa Dodoma. Kwa hiyo Dodoma ni makao makuu. Kwa hiyo ndugu zangu Wagogo, mtukaribishe. Mtukaribishe kweli kweli. Mheshimiwa Nehemia na mwenyekiti wamezungumza juu ya viporo kwamba wanahitaji kupewa mkopo na serikali, wapewe garanti. Lakini serikali ya sasa hivi haitoi garanti ya ovyo ovyo tu. Nataka nizungumze kwa wazi, na yeye alizungumza kwa wazi. Ninamshukuru kwa kuzungumza. Haitoi garanti mahali ambapo bado kuna mashakashaka fedha yake itatumikaje. National Housing Corporation wameshakopa, walipewa mkopo garanti na serikali wakope, na wameshakopa bilioni 360. Wameshakopa bilioni 360. Yako maeneo na miradi inayoendelea vizuri. Lakini lazima niseme wazi kwamba kuna wakati palifika National Housing ilikuwa haifanyi vizuri sana katika matumizi ya fedha. Bodi hii ilikuwa inatoa vibali vya ovyo. Na ndiyo maana ilifikia mahali hata wanapotaka kwenda kukaa bodi wanakaa nje ya nchi. Wanakwenda Dubai kwenda kufanya meeting ya bodi. Wamekosa maeneo pa kukaa Tanzania nzima. Ukishaona shirika linaanza kwenda kwa mwelekeo huo, na wakati serikali imeweka garanti ya bilioni 360 zikakopwa, ni lazima uweke mashaka mengi. Ndio maana tulikaa kimya tukazuia hilo swala la kukopa kopa, kwa sababu baadaye mzigo huo utakuja kubebwa na serikali. Tulijua watakuja kulia, na leo mmelia, mmeshuhudia jinsi serikali inavyofanya kazi. Asanteni sana kwa kulia mbele ya Watanzania hawa, na mimi nataka kuwaeleza kilio chenu sasa kiwafundishe namna ya kutumia fedha vizuri za serikali. Iko miradi mingi, kwenye miradi wanafanya kazi vizuri, lakini ni lazima tujue katika miradi hizi, kwa mfano zinazouzwa nyumba wanapojenga, na mimi bahati nzuri juzi nimewaletea bilioni 3.88 kwa kununua nyumba 63 kwa ajili ya immigration, maofisa watakaokaa hapa. Sasa kama umejenga ukaletewa bilioni 3.88 tena ukapewa kwa cheki cash, kwa nini tena unaniomba mkopo huku nikupe garanti? Situmie hizo sasa kujenga tena pengine. Kama maeneo hayo yote mmezungumza yamenunuliwa na mmeeleza hata mpaka nyumba zilizoko kule 150 bado hazijajengwa, zimeshanunuliwa. Maana yake si mnazo hizo hela ambazo zimenunua, mnaomba mkopo tena wa nini? Mmechukua eneo Arusha heka 500 na inawezekana mmekosa hela za kwenda kujenga, na mlinunua heka 500 kwa sababu mlikuwa na hela mlizowekewa garanti na serikali. Sinendeni mkaziuze hizo heka 500 mrudishiwe hela zenu mpeleke kwenye miradi mingine, kwa sababu si kila mahali mtakapopajenga. Ni lazima mtu ujifunze kumeza kile kinachopita kwenye koo lako. Na ndio maana wito wangu nataka niwaeleze openly, wala sitaki kumumunya maneno.
Mnafanya kazi nzuri, lakini matumizi yenu mengine hayana mpango mzuri. Ninayoyajua kwenye National Housing ni mengi. Mengine sihitaji kuyazungumza hapa kwa sababu leo nimekuja kwa ajili ya sherehe. Yako mengi. Tuhuma zipo. Hata katika yale majengo ya Kawe. Yale majengo tuna share ya 50-50% na mtu mwingine. Tumeamua kuyajenga sisi yale maeneo fulani. Tumekopa pesa. Je, tukimaliza kujenga huyo tuliye na share naye ya ardhi hata dai percentage hiyo? Hata tupeleka mahakamani? Je, wenye share humo ni wanani? Kwa sababu mimi nawajua wenye share, wengine wamefichiwa humo. Ndio maana nataka niseme kwa dhati, National Housing mjitathmini, muende kwenye direction ninayoitaka, ili tunapofika mahali kukopesha, tukopeshe tukijua hizi ni kwa ajili ya kujenga nyumba, ni kwa ajili ya manufaa ya wana National Housing. Ninawapongeza, mnajua sana kujitangaza, ni kazi nzuri. Lakini ninafahamu pia National Housing kuna migogoro ndani yenu. Wapo watu wanaotaka ukurugenzi wako. Nasema uongo? Wapo. Na wanawatumia mpaka baadhi ya wajumbe wa bodi. Kwa hiyo mnapigana vita humo humo. Na inawezekana ndio maana pamekuwa na chanzo cha kutokumove forward. Wapo humo watu wanaotumiwa na wanasiasa, na wengine walikuwa kwenye milengo fulani ya siasa. Wapo wanaokupiga vita kwa wivu wako, hawahitaji kukuona you are moving. Lakini na wewe saa nyingine matumizi yanakuwa ya ajabu. Visumusumu ambavyo vinaleta mawazo wazo mengi yapo. Unakuwa saa nyingine na shirika linalofanya shughuli hiyo hiyo ambayo ni ya kujenga nyumba, na wakati wewe ni mkurugenzi wa nyumba na ni shirika lako, unanunua viwanja kule na wewe unakwenda unanunua maeneo fulani, unayaandika kwa majina fulani, tukichunguza tunakuta wewe ndiyo yako. Nataka mimi nizungumze ukweli kwa sababu nataka tulimalize tatizo, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo mkurugenzi na mwenyekiti na waziri, nawapa hiyo kazi. Kakaeni mchambue mahali mlipokosea, mahali mtakapoparekebisha, na baadaye mlete hayo mapendekezo ambayo yenye reality. Mimi nataka kuhakikishia sita sita kuwapa garantia ya kuweza kukopa pesa, lakini kamwe siwezi nikatoa pesa ya kukopesha ya garantia ya serikali niingize kwenye matatizo walipa kodi na wananchi masikini wakiwemo wa Iyumbu kwa kuwaingizia kwenye mikopo yenye interest kati ya asilimia 14 hadi 18, na ndio mliokopa na mmekopa kwenye mabenki 13. Maana yake nitakuwa nimewaweka mle, nitakuwa nimewaweka lahani wananchi masikini katika nchi. Lakini ni ukweli, natambua kabisa kazi nzuri mnazofanya. You are so brilliant. You are so good. Ukishaona structure za nyumba hizi unafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nafurahi kwa dhati kutoka moyoni. Mimi nafahamu National Housing. Nimekaa Wizara ya Ardhi, nafahamu mnafanya kazi nzuri. Ila hizi dosari ndogo naomba mzimalize. Mmejenga nyumba kila mahali tu. Mpaka kwa Mheshimiwa Spika nilikuwa namuuliza, wewe hujanunua nyumba huko? Lakini inawezekana pia hazijanunuliwa zote, sina uhakika. Lakini kama zimenunuliwa, that's fine. Ninyi jengeni nyumba nyumba kila mahali, lakini muangalie matumizi yenu.
Na kwa bodi pamoja na waziri, angalieni hao wengine ambao kazi yao ni kupiga chokochoko, muwatoe, hata kama wanajipendekeza kwa bodi. Nataka National Housing itimize wajibu wake kwa manufaa ya Watanzania. Iyumbu oye! National Housing oye! Kwa hiyo kama nikujibu nimejibu, wala sijachukia, na mimi nimekuchapa hivyo hivyo kwa uwazi, na mengine nimeyamezea mezea kwa sababu ya kazi nzuri uliyoifanya hapa, na ninafahamu unafanya kazi nzuri, lakini angalia hili swala la matumizi ya fedha za National Housing. National Housing, ndugu zangu, hamwezi mkanidanganya. Boko nimejenga kule, nafahamu, na kwenye construction industry nimekaa for 20 years. Ninafahamu kosti ya nyumba, ninafahamu hizi nyumba zilivyojengwa kwa hydroform. Mimi nyumbani kijijini nimejenga kwa hydroform. Mfuko mmoja wa hydroform unatoa matofali mengi, unaweka mdongo mwingi, mfuko mmoja tu wa cement unatoa matofali mengi. Ni teknolojia mpya, very cheap. Kwa hiyo ifike mahali value ya hizi nyumba mnapoziuza ziguse maslahi ya Watanzania. Ninawapongeza kwa contribution mnayoitoa serikalini kutoka ulipoingia bilioni 34 hadi bilioni 154. Nawapongeza kwa kutoa ajira, nawapongeza kwa uchapakazi, nawapongeza kwa kuanzisha corporation solo za kufanya kazi macontractor. Nafikiri bado ni first class contractor wa National Housing na wanafanya kazi nzuri. The plan is good, consultant is good, mengine yote ni safi. Tatizo kwenye matumizi ya pesa na maujanja ujanja ya aina fulani fulani ambayo sitaki kuyataja. Ukishatoa eneo la plot yako halafu ukaingia ubia na mtu fulani, na wakati hizo nyumba zingine zilitaifishwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, halafu unamrudishia huyo mtu kwa 80% na kitu, serikali unabaki na 15%, hata kama ni 25%, ujue pale umeliwa, kwa sababu ardhi ni mali kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 kifungu namba 3G, na kwa mujibu wa sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99, na kwa mujibu wa sera ya ardhi ya mwaka 95. Kwa hiyo ni lazima muangalie haya yote mnapotekeleza miradi yenu, na ndiyo maana nampongeza Mheshimiwa Waziri kwamba haya magorofa gorofa mle ndimo kuna uchafu, yasubiri kwanza. Hizi nyumba za wananchi wanaotakiwa wa maisha ya kawaida, endeleeni. Lakini kama mnazo zingine za kubaki baki, ninyi mnaweza mkaamua mkafanya kwa ajili ya mwelekeo mkubwa wa taifa hili. Mmenieleza hela yote ya mikopo imeenda kwenye miradi. Mimi nashukuru. Lakini nimefurahi pia kuona thamani ya nyumba zenu ambazo mmejenga country wise ina thamani ya zaidi ya bilioni 680. Ni safi. Ina depend mmefanya evaluation ya namna gani, lakini nawapongeza. Lakini nawapongeza TANESCO, watu wa barabara, watu wa maji kwa kuleta haya maji sehemu hii, na huo ndio uwe utaratibu. Lakini pia hata kwa halmashauri mwanze sasa kuangalia kutoa maeneo. Si kila eneo lazima mtoe kwa pesa. Mtoe maeneo saa nyingine bure kwa ajili ya mashirika ya National Housing ambayo nayo ni mashirika ya serikali. Saa nyingine ni kitu cha ajabu serikali na serikali kuuziana, na wakati ardhi nayo ni ya serikali na msimamizi mkuu ni mimi kwa mujibu wa sheria, anilezi kama sheria imebadilishwa. Kwa hiyo ifike mahali halmashauri zetu katika maeneo mbalimbali msiwapige sana hawa kwa kuwauzia ardhi, kwa sababu wanajenga kwa ajili ya wafanyakazi na Watanzania maskini ili waweze kununua majengo haya kwa bei iliyo nzuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge amezungumza kuhusu ardhi ambayo ilitengwa kwa mujibu wa sheria namba 1 nafikiri ya mwaka 2006. Zilikuwa hekari 129, kwamba patakuwa na eneo la kuzikiwa viongozi. Sheria ile ilipokuwa ikipitishwa, mimi nilikuwa waziri, na viongozi tuliokuwa tunawazungumza, maraisi, mawaziri mkuu, wanani, kwamba akifa tunamzika hapa Dodoma. Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo? Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Lakini nikajaribu kuuliza wengine marais wastaafu, sitaki kuwataja majina. Nikawauliza, wewe ukifa tutakupeleka Dodoma? Anasema hapana, mimi nataka nizikwe mahali fulani alikozaliwa. Kwa hiyo nikajua hii hakuna mtu atakayetaka kuzikwa hapa. Labda Marechera na Mheshimiwa Spika hapa kama anataka. Lakini na uhakika na yeye atataka azikwe. Mwingine Mvumi, mwingine atataka ajengwe azikwe Kongwa. Ninyi mumuuliza, nasema uongo Mheshimiwa Spika? Kuzikwa ni Kongwa. Sasa mtabaki hapa mtazika wa nani? Na wakati ardhi mmeikatalia. Nilishatoa maagizo hiyo sheria tuibadilishe. Wakati tukisubiri hiyo sheria tuibadilishe, natamka hapa, hii ardhi tunawarudishia wananchi wenyewe. Maamuzi mengine huwa ni ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iyumbu, anzeni kulima ardhi yenu, anzeni kujenga. Watakaotaka kuja kuichukua hiyo ardhi walipe fidia kwa mujibu wa sheria namba 3G ya mwaka 99. Na nina uhakika fidia watakayoilipa ni kubwa zaidi, kwa sababu thamani ya ardhi imepanda. Kwa hiyo kama manispaa wanahitaji hilo eneo, tengenezeni fedha, nendeni mkawalipe. Kama kuna shirika linataka kuchukua hilo eneo, nendeni mkawalipe fidia hawa wananchi. Na wananchi usitoke pale bila kulipwa fidia. Na hata kama unataka kuanza kulima kesho, anza ukaanze kulima, ili watakapokuja kufanya evaluation wakute na mahindi yako yameota, nayo lazima yathaminiwe kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G. Iyumbu oye! Kwa hiyo kama mnajua watani zangu Wagogo, kesho nendeni ukapande chochote, hata kama ni mpapai panda, kama ni mkomamanga panda, kama ni nani panda, ili mtengeneze thamani ya ardhi ile. Ardhi ni mali. Mimi nimetamka hapa hadharani kwamba ardhi hii ya heka 129 nimewaachia. Serikali imetaka kuichukua, bado haikupata hela ya kuilipa, ambazo ni karibu bilioni 1 point something. Sasa hamuwezi mkakaa kila siku mnaisubiri serikali kuwalipa, na pasitokee mtu akuja kuwatoa bila kufidia. Tumeelewana ndugu zangu wa Iyumbu? Tumeelewana ndugu zangu wa serikalini? Hii ardhi nimeitema, watu wakafanye shughuli zao. Na mkitaka kuwa wajanja, nendeni hata mkawa mnauza vipande vipande, mtengeneze hela. Wapo watu wanaohitaji ardhi. Kata ka kipande kako, mpe mgogo mwenzio, anakupa milioni 5.
Tafuta mwingine aliyezubazubaa Mzaramu, mkatie. Unatafuta mwingine Mngoni kutoka kwa akina Jenista Mhagama, naye mpe. Ila akija Msukuma mpe bure. Dodoma oye! Dodoma oye! Ndugu zangu, jukumu langu la leo ni kuja kufungua mradi huu mzuri ambao umetengenezwa kwa kiwango kikubwa. Nimeyazungumza yale kama changamoto, lakini kwa ujumla wake National Housing inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo changamoto nilizozizungumza, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi na wafanyakazi wa National Housing, mzichukue kama changamoto za kwenda kuzijadili ninyi. Lakini kwa ujumla, percentage wise, mnafanya kazi nzuri. Na mimi nataka niwaahidi, nikishapata hizo breakdown vizuri na maelezo vizuri, nitatoa instruction kwa Wizara ya Fedha wawape kibali mapema muweze kukopa hizo bilioni 200. Lakini muweze kueleza ni namna gani bilioni 200 mtaweza kuzirudisha kwa muda mfupi bila kuihusisha serikali. Kwa immigration tumenunua nyumba 63 kwa bilioni 3.8865 na kuendelea huko. Sitegemei kama ulivyoniomba kwamba mnahitaji nyumba za immigration na tukatoa fedha, sitegemei nyumba hizi zitakaa bure, wakati kuna wafanyakazi wengi wa immigration hawana mahali pa kukaa. Hizi nyumba zianze kugawiwa kwa watu, wala usisubiri tu mpaka wa Dar es Salaam. Wanaweza kuhamia hapa wahamie haraka, kwa sababu nyumba zipo. Watakaochelewa watapanga kwenye nyumba zitakazojengwa Iyumbu na wanakijiji wa Iyumbu. Lakini nataka hizi nyumba ambazo serikali imetoa fedha ziwe na watu wanaokaa mle, zitumike, kwa sababu nyumba napo inapokaa tupu inaharibika haraka. Lakini pasiwepo pia na macomplication mengine, kwa sababu ninavyosoma madokezo yanakuja mengi mengi, mara zitengeneze kabati, mara nini. Sitengenezi hela za kabati. Kabati atakayeingia mle atanunua kabati analolitaka yeye. Tuna upungufu wa nyumba nyingi katika nchi hii. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo ya kutoa hizi nyumba kwa immigration kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Immigration, uhamiaji, mnafanya kazi nzuri, sio uhamiaji ya miaka ya nyuma. Na ndiyo maana nimesema hawa watu lazima ni wasapoti. Nimeona mkiwa mnawashika watu wahamiaji haramu, maofisa wanavyofanya kazi nzuri, na leo mmeshirikiana mkashika dola 1000 pale airport. Kwa hiyo nawapongeza sana uhamiaji, na kupongeza sana Kamishna Mkuu wa Uhamiaji kwa kazi nzuri. Fikisha pongezi zangu kwa maofisa wote wa uhamiaji kwa kazi nzuri mnazofanya. Endeleeni kulisimamia hili, endeleeni kutekeleza wajibu wenu. Nataka kuwathibitishia kwamba serikali iko pamoja na ninyi. Lakini tutaendelea kufanya hivi kwa vyombo vingine vya ulinzi pia, magereza, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, wote hao ninao wajibu wa kuhakikisha maslahi yao yanakuwa mazuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, nimeshawashukuru, lakini na nondo za kuwapiga nimeshawapiga. Sitaki nirudie mengi, lakini ninajua message sent and delivered. Yale mapungufu mkayafanyie kazi.
Chukue nafasi kuwashukuru tena sana sana wananchi wa kijiji hiki cha Iyumbu. Niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na niwashukuru sana wageni wote waliokuja, na pameombwa maombi hapa ya umeme wa kupelekwa kule. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa na ni msimamizi mzuri, hili utalishughulikia kadiri ya uwezo wa bajeti inavyoruhusu. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Iyumbu. Sikuja kupiga kampeni, lakini mlichagua vizuri. Mbunge wenu anafanya kazi nzuri, anajituma, ana upendo mkubwa. Ni vigumu mbunge akawasemea shida za wananchi, na leo amezisema hapa hapa akanikumbusha, ndio maana nimewarudishia hayo maeneo kwa sababu ya mbunge huyu. Lakini utashangaa hao watakao kuwa wamerudishiwa, siku atakapokuja kuomba kura, siku zinazokuja, hao hao ndio watasema huyo hafai. Kwa sababu saa nyingine shukrani ya punda huwa ni mateke, na mateke mengine hasa mateke ya Wagogo huwa mabaya kweli. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia kwamba mbunge huyu anafanya kazi nzuri, mshirikiane naye katika kuleta maendeleo ya eneo lenu na jimbo lenu. Lakini mmepata pia meya profesa. Ni mji wa Dodoma tu wenye meya ambaye ni profesa. Nina uhakika utaalamu wake atautumia vizuri katika kuleta maendeleo. Toweni ushirikiano kwake, waheshimiwa madiwani, toweni ushirikiano kwake kwa maendeleo ya nchi hii. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa Dodoma, serikali ya awamu ya 5 iko pamoja na ninyi. Tumeamua kuwa sehemu ya wananchi wa Dodoma. Tunaomba msituangushe. Tumechagua sisi wenyewe katika wakati huu kwamba serikali yangu yote ikae Dodoma. Hii ni nafasi pekee ya wananchi wa Dodoma kuitumia fursa hii katika kujiletea maendeleo. Tusingekuwa tumehamia Dodoma, hizi nyumba zisingejengwa. Lakini pia hata kama zingejengwa, zingekosa watu wa kuingia. Ni bahati nzuri National Housing walitumia hiyo fursa ya sisi kuhamia Dodoma. Niwaombe ndugu zangu wa Dodoma, kuhamia kwetu hapa Dodoma mkitumie kama changamoto ya ninyi kufanya kazi. Fanyeni kazi kwa kuzalisha mazao mbalimbali yatakayowasaidieni kutengeneza maisha yenu. Kuwa makao makuu Dodoma, hata kama ungefuga makuku tu, na makuku yatakuwa yanakula vile vipanzi, utatengeneza hela. Ukilima tikiti maji ukawa unalimwagia maji, utapata hela. Ukilima nyanya utapata pesa. Ukipanda mapapai baada ya miezi kadhaa ukayavuna, utapata pesa. Kwa sababu kura lazima watu wanaokuja Dodoma watakula. Tuna chuo kikuu hapa, wanafunzi karibu 40,000 na kitu. Serikali inahamia hapa, mpaka sasa wafanyakazi, watumishi zaidi ya 3,000 wameshakuja hapa. Wageni wanakuja hapa wa kila aina. Chaguzi zote za Chama cha Mapinduzi zimefanyika hapa. Na kesho kuna mkutano wa walimu wote Tanzania. Wote watahitaji kura. Wote watahitaji mahali pa kulala. Wanakosa gesti mpaka wanaenda wengine kulala Singida. Niwaombe ndugu zangu wa Dodoma, hii ni nafasi pekee ya kutengeneza uchumi wenu. Mkilala ndugu zangu, mtakapokuja kuamka mtakuta gesti zote zimejengwa na Wasukuma na Wanyamwezi. Niwaombe mchangamkie wakati huu wa kutengeneza maisha yenu. Mmepata mkuu wa mkoa mzuri sana. Nimemleta hapa kwa makusudi kwa sababu hapa ni makao makuu. Mtumieni. Majungu ya Wanadodoma myaache. Mara kambi ya Marechera, Mara kambi ya nani, mara kambi ya nani, iliwachelewesha. Narudia, iliwachelewesha. Mara kambi ya Ndejembi, mara kambi ya Kusira, mara kambi ya nani, hizi kambi ziliwachelewesha. Mimi ni mtani wenu, lazima niwaeleze ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Muangalie mbele maendeleo ya Dodoma. Mna nchi nzuri iliyopendwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Muienzi kwa maendeleo yenu, muitunze kwa kufanya kazi. Ndiyo maana nimeamua leo niwaeleze, kwa sababu ninazungumza kwa ndugu zangu. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena, niwashukuru wageni wote mliokuja, niwashukuru sana bodi. Bodi, msikae mkatengeneza magrupu mawili, kwa sababu bodi ya National Housing nayo imegawanywa na watendaji, na nataka nilizungumze hapa hapa. Kuna bodi ya watu fulani na bodi ya watu fulani. Kasimamieni kitu kilicho wazi. Mkiendelea na mgawanyo hivyo wa kwenye bodi, nitaivunja bodi. Mimi huwa nazungumziaga hapa hapa. Na Mheshimiwa Waziri, ukawe mkali kwenye bodi na watendaji wako, usicheke nao. Nataka kazi iende vizuri. Mna bahati mbaya unaendesha wizara ambayo ninaifahamu sana, kona zote, michepuko yote ya humo naijua. Kwa hiyo naomba haya ninayoyaeleza myachukulie serious kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na kwa ajili ya maendeleo ya National Housing na taifa kwa ujumla. Nasema tena ninawashukuru, mmenipa heshima kubwa. Na inawezekana mmejiuliza sana leo tumuite huyu. Inawezekana mtajuta kwa nini mmeniita na siku nyingine hamtaniita tena. Lakini ilibidi niyazungumze kwa sababu nina uhakika nayazungumza mara ya mwisho, mtakwenda kujirekebisha na sisi yale mapungufu yaliyoko ndani ya serikali tuyafanye kwa ajili ya kujenga National Housing mpya. Kwa ujumla mnafanya mazuri, lakini hayo marekebisho. Baada ya kusema haya, nafikiri nimemaliza. Niko tayari sasa kwenda kufungua nyumba hizi nzuri sana zilizojengwa na National Housing. Asanteni sana na Mungu aibariki National Housing. Mungu aibariki wizara na Tanzania oye. Asanteni sana.